Form 5 amejisaidia kwenye sahani ya chakula. Wamempiga karibu amuue huyu, wamemleta hapa. Tena ametoka mikoani mbali. Hapa alipona bila dawa. Nimekaa na kijana hapa miezi 9, nyumbani wamemkataa, anapiga wazazi, anachoma moto nyumba, sober house wamemkataa. Na ala barabarani magari anamkwepa, anatamani agongwe. Hapa nimekaa naye miezi 9.
Vizuri.
Watoto walikimbia nyumba hapa. Maana anavaa koti tatu joto la da. Anavaa suruali mbili, analala juani. Hakuna kuoga, anakula kila kidudu kinachopita. Kamjusi anakula hapa. Ule sober house wamesema ni kichaa. Mimi nimekaa naye na mke wangu hapa miezi 9.
Bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Maks Media? Kama kawaida kazi yetu kubwa ni kukuletea ladha tofauti tofauti, na siku ya leo bwana tumetimba nyumbani kwa mchungaji Hananja. Watu wengi wanamfahamu kwamba ni mchungaji Hananja ambaye anatoa mafunzo kwa vijana. Tumetimba mpaka nyumbani, tunagonga kama ifuatavyo ili tuweze bwana, mambo vipi?
Poa.
Kwema?
Kwema.
Bwana samani bwana, tuko kuonana na mchungaji Hananja. Vipi tumemkuta?
Ndio yupo.
Yupo?
Sijui kama umewasiliana. Sijui kama umewasiliana.
Tuna taarifa bwana.
Ah, sawa, karibuni.
Au sio? Kuna tatizo lolote kwani?
Hapana. Hapana tatizo.
Ulinzi tosha.
Kamili.
Basi poa. Mpenzi mtazamaji, tushafika nyumbani kwa Hananja. Kama unavyoona bwana, ni sehemu kubwa ambayo hapa ndo nyumbani kwa mchungaji Hananja. Tumekuja kwa ajili ya kupata mawili matatu, vitu kadhaa kutoka kwake. Bwana, huyu ndio mchungaji Hananja. Yupo na hali hapa. Tumeona kwamba kuna bajaji ambayo imepaki. Jumba lake ndio hilo bwana. Jumba lake ndio hilo bwana. Huyu ndio mchungaji wa taifa ambaye anawaasa vijana wafuate mafunzo ya dini, waache bla bla. Leo tumetimba mpaka nyumbani. Ndani ya geti kama unavyoona mjengo ndio huu hapa. Nje bwana kuna gari kali. Hali ya usajili wenyewe ni D bwana, usifaida. Hii ndio gari la mzee wetu mchungaji Hananja anavyoenda kutoa semina kwa vijana, anawafunza vijana waache mambo fulani na wafuate mambo ya dini. Hapa ndo nyumbani, tunaingia nyumbani kwake kama ifuatavyo. Tumeshapewa ruksa bwana ya kuingia ndani tuweze kupiga story na mzee wetu mchungaji Hananja. Nipo nyumbani kwa mzee wetu mchungaji Hananja. Tumekuja kwa ajili tu ya kupata mawili matatu kuhusiana na vijana bwana. Yeye ni mshauri mzuri sana wa vijana. Mchungaji, shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Jambo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Kwa mwaka 2023 kwanza tumekutana kwa mara ya kwanza. Tumejipangaje kwa ajili ya kuendeleza yale mafunzo ambayo ulianza kwa mwaka 2022?
Kauli mbiu ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba kazi iendelee. Na sisi akisema yeye, na sisi kazi iendelee. Ile kazi halali inayompatia mtu kipato au kazi halali inayoleta tija. Kwa hiyo kazi iendelee, haturudi nyuma ujue, kazi iendelee. Tunahitaji vitu endelevu. Amani endelevu, furaha endelevu, biashara endelevu. Hii ni neno la msingi ujue. Kila kitu endelevu kwenye maisha. Hatuhitaji vitu vya muda. Kwa hiyo mimi mwaka 2023 kama tulianza kazi mwaka 2022 na tunaendeleza mambo mazuri. Tunaendeleza mambo yanayomtukuza Mungu. Tunaendeleza mambo yanayoibua vipaji, yanayotia moyo kwa vijana na watu wa nchi hii wasonge mbele. Kazi iendelee, maisha na kazi. Nyerere alisema kauli mbiu zake kipindi cha nyuma, kazi ni kipimo cha utu. Maandiko yanasema asiyefanya kazi na asile, na kazi ni kipimo cha utu. Kwa hiyo kazi iendelee, maisha yaendelee. Hakuna kurudi nyuma. 2023 kila kitu kiendelee, kisonge mbele.
Okay, umekuwa ni mchungaji ambaye una mafunzo mengi sana. Vijana walikuwa wakipenda sana mafunzo yako. Tunataka tufahamu, kuna baadhi ya watu wanataka kufahamu mchungaji huyu ni nani, ana asili ya wapi, ameanza kazi zake za uchungaji lini, hadi sasa hivi anaishi wapi? Kuna baadhi ya watu hawakufahamu kabisa.
Nimerudia sana na watu wengine wanasema unarudia kila wakati, lakini wanaonihoji ni watu wapya. Ndio maana habari yote ngeni kwako ni mpya. Kwa hiyo mara nyingine watu wanalaumu unarudia yale yale, lakini maswali yanakuwa ni yale yale. Wakati mwingine umezaliwa wapi? Sasa leo huwezi kusema narudia. Hata ukienda hospitali watakuuliza tarehe ya kuzaliwa. Huwezi ukaenda kutibiwa tena uambie nishasema tena narudia tena sitaki. Lazima useme tena, ndio maisha yalivyo. Kwa hiyo walionisikiliza wengine hawajanisikia, wapo walionisikiliza wachache. Kwa hiyo mimi nimezaliwa katika mkoa wa Dar es Salaam, miaka ile imechanganyika Pwani na Dar es Salaam.
Lakini pia ni mtoto wa nne wa Jackson Hananja, alikuwa mwalimu. Baada ya hapo mimi nimelelewa na mchungaji. Miaka 74 nikiwa hapo Kajiungeni. Pale Kajiungeni nimeenda kwa bibi baada ya maisha ya baba na mama kutoelewana kidogo. Nimeenda kwa bibi, bibi huyo akaenda kunifuta shule, wala sisi watu wafupi wakati mwingine hatukubali kuonewa, hiki kimo cha kugoma kukua hiki. Ukinionea hatuelewani. Kwa hiyo pale hawakunielewa. Ukipokea mtoto wa mtu hujui atakuwa nani. Wakanifuta shule. Kwa hiyo nikawa sijui naenda wapi sasa. Mchungaji mmoja akanichukua, Philemon Delem, na nasema kila wakati alikuwa bonge la mchungaji. Akanichukua, kwa hiyo nilikuwa naishi nyumbani kwake kwa mchungaji yule. Alinitunza vizuri, bonge la mchungaji. Mke wake yupo mpaka leo, yupo Vingunguti hapo. Mwanawe mkuu wa jimbo la Zanzibar, Shukuru Maroda. Hakuna yule mchungaji niliona picha ya kichungaji, Philemon Delem. Kwa hiyo nikakulia kwake. Nikasoma, nilipomaliza elimu ya msingi, baadaye mambo ya kwenda ovyo ovyo, mambo ya kukaa vizuri. Nikarudi tena kusoma mwaka 80 FDC Kibaha, chuo cha maendeleo ya wananchi Kibaha, na kina mwalimu Machite, mwalimu Ndula sijui mwalimu nani wengi. Nikasoma na vijana kina Abdul Mtira, nimesoma kina Steven Nemes, nimesoma kina Hoble Bora, tumesoma na vijana wengi pale. Baadaye sikumaliza mwaka 80. Nikaenda kufanya kazi kwenye mashamba ya mkonge Sagare. Kutoka Sagare nikaenda Vikuge, kwenye shamba la Piru, Piru Engineering Vikuge. Nikaishi nyumbani kwa Sheikh Hashir Hemedi, alikuwa mkwe wake Sheikh Idrisa, kwa hiyo nikaishi kwao. Baadaye nikatoka Vikuge nikarudi Upanga kwa anko. Upanga pale, baadaye nikaenda kuishi Keko Toroli. Keko Toroli kwa nafanya kazi kwa Wahindi, kwa sababu mimi fundi bomba, fundi seremala, fundi ujenzi, lakini pia nachonga vinyago. Pale nikaona hapa sasa Tanzania pamenichosha hapa, ngoja nisafiri kwenda nchi nyingine. Unajua wakati ule maisha ya ujana. Ujana ni ulimwengu, mwaka 1983. Ujana ni ulimwengu wa maswali, ujana ni ulimwengu wa pupa, ujana ni ulimwengu wa kutaka kufanikiwa kwa haraka. Kwa hiyo nikaona hapa nifai. Hizi kazi za ujenzi hizi kwenye magorofa nikaona hazinifai. Ngoja niondoke katika nchi hii niende Afrika Kusini. Ndio kwa malengo yangu. Na sijui Afrika Kusini kuna kuwaje wala mimi nasonga mbele tu. Na ndio maana vijana watakuwa utulie, ujue sina maarifa, sina ujuzi. Nikatoka Dar es Salaam, tulikuwa tunapanda basi pale Mnazi Mmoja, Gateways, Kwacha mabasi wakati ule. Na nikachelewa sasa pale unaunganisha basi la Tunduma, mnatoka Tunduma mpakani linakuja mpaka Iringa, nyewe mnawahi pale asubuhi mnaondoka. Tunasafiri usiku wakati ule. Kwa hiyo nikapanda Zainabu, sikupata Kwacha. Nimepanda Zainabu nimechelewa. Basi ala hilo sasa yalikuwa zuri. Mabasi mazuri yalikuwa Kwacha. Tunapanda pale Mnazi Mmoja Gateways pale. Wala Kwacha nikachelewa. Wakati ule mabasi hamna, ni shida mno. Natoka Keko usiku kwa mguu natembea kutoka Toroli mpaka Mnazi Mmoja usiku na nakosa basi. Pale nikapata basi la Zainabu. Nikateremka Iringa, na sasa Iringa yenyewe sipajui kwa mara ya kwanza. Nimevaa t-shirt ya kawaida tu. Baridi la pale nikaona nitakufa baridi. Mwezi wa 7 huo. Pale Iringa sasa nimekuta Kwacha imechelewa. Hela nilionayo ndogo. Ilikuwa niunganishe ndo ningekuwa vizuri. Naenda kwa marafiki zangu Tunduma, akina Herode Mwambungu, akina Victor Mwambungu, marehemu wote hao. Akina Mzee Potfa ndio alikuwa anaishi pale Tunduma. Akina Martin Mjerwa wapo mpaka leo Tunduma. Akina Dule wapo mpaka leo Tunduma. Kwa hiyo mimi pale nikachelewa, nikakutana na kijana mmoja tukaenda kulala Makambako. Asubuhi jamaa amenunua maharage yake, baridi la Makambako karibu liniue. Nilipokuja lori nikadandia, nikateremshwa Mwanjelwa. Kwa mara ya kwanza nakanyaga Mwanjelwa. Hela nilobaki nayo ndogo kweli. Yaani nina shilingi 3 zile na nauli ya kutoka Mbeya mpaka Tunduma, kutoka Mbeya mpaka Tunduma ilikuwa shilingi 18, mimi na shilingi 3. Naendaje na mimi mgeni? Shilingi 18 sio 180 na mabasi matatu.
Na wakati huo nataka kwenda
Nataka kwenda Afrika Kusini, ndo safari yangu. Na pale kutoka Mbeya kwenda Tunduma mabasi matatu, Mbembela, Mrapata na Okoa. Ukiyakosa hayo umeisha. Matatu tu. Sasa hivi nchi ina mabasi unapanda mpaka kuna toilet umomo, mambo yamekwenda mbali. Hayo mabasi yakikuacha basi. Sasa mimi na shilingi 3 pale shilingi 18. Shilingi 3. Kwa hiyo nikatembea tembea kule mjini, jamaa mmoja aliniita, kumbe anaenda Tunduma. Na mimi Tunduma sikujui, lakini nikakomaa kama napajua. Ili niondoke pale. Nimeenda pale akanipa hela 100 nyekundu ile 100 Masai. Pale Mbeya ninunua tiketi 3. Tiketi shilingi 18 3 ni hela kidogo tu. Nimepambana pale mimi mfupi kwenye dirisha, nimepambana gari la kwanza nimekosa tiketi. Gari la pili nimekosa tiketi. La tatu ndio nikaona hapa nikizubaa sitaenda Tunduma. Nitalala wapi hapa Mbeya baridi ya namna hii? Akajua mambo sio mazuri, mambo ya mauaji, mambo ya ovyo ovyo mengi. Kwa hiyo nikaona hapa nikizubaa tu, nikamwendea conductor alikuwa anaitwa Athumani, nikamwambia, akaniambia nipe shilingi 30, 30, sio 30,000, shilingi 30 baada ya shilingi 18.
Nikampa shilingi 30 kwenye 100 ikabaki shilingi 10. Ndio nikakanya.
Hiyo shilingi 100 umesema kuna mtu alikupaje kupaje?
Yeye bosi amekaa pale hakujui Tunduma. Hata kwenda kununua nguo Tanzania wakati ule hata nguo hamna, hata sabuni ya kuogea hamna, vitu vimepatikana Zambia na Konde, vimepatikana Malawi vitu, vimepatikana na Manga. Watu wameacha shule kwa kufuata mashati ya ndege Burundi. Watu wameacha shule kwa ajili ya jinsi. Leo mnavaa majinsi unapigia deki, sio mchezo. Kipindi cha vita tulipita wakati wa vita. Kipindi cha nyuma nchi ilikuwa nzuri, vita vya Kagera. Ndio maana vita vibaya. Mtu anayeshangilia vita ana hatari kubwa. Nafuu maisha haya ya kawaida haya. Lakini kuna amani. Vita sio mchezo. Sisi tulisoma FDC Kibaha kabla ya vita ya Kagera. Yaani kila mnapata mikate mitatu ya sia kila Jumapili. Ile sia yenye maziwa. Unakula kila kitu bure. Baada ya vita selesi mbili. Selesi moja. Watu wote wengine wameacha chuo. Sio mchezo vita, visikie hivyo hivyo vita. Kwa hiyo baada ile mimi pale nimetunduma tunaleta vitu huku. Nikakanyaga Tunduma. Yule jamaa si anaenda ametoka Chunya na hela, anaenda kununua vitu Zambia na Konde na hakujui. Ameniuliza mimi nikamwambia napajua.
Wewe ndio mara yako ya kwanza.
Mimi ndio mara kwanza lazima nipajue tu, niwe na akili. Nimeenda kuuliza dukani, wakasema Jacaranda Road hiyo, unaenda mpaka kituo cha Tunduma, unasonga mbele. Sasa yeye bosi ana hela. Atagombania tiketi, nagombania mimi mgonga okoto huyu. Tayari amenikuta pale. Mimi lazima nipambane, upambane kuishi. Bosi anuniwi. Unaweza kumnunia bosi, na yeye ana hela na ana bibi yake pale. Ibidi mimi nipambane mimi.
Ukachukue tiketi.
Tumetoka mbali, nikachukua hapa nikaona nikizubaa nimelala Mbeya hapa nje. Nimelala stand hapa. Na baridi na hapa kwa mara nimeenda na t-shirt. Sijui kama kuna baridi wala nini. Nasoma kwenye vitabu tu. Nyanda za juu kusini kuna baridi, lakini uhalisia sikujua. Nimezoea t-shirt da wewe. Kwa hiyo mimi nikaingia kwenye basi na yeye mpaka Tunduma usiku, akanikupokea kina mzee Potifa. Akanipokea nikakaa, nikawa nabadilisha kwacha kwa shilingi black market Tunduma. Kwacha kwa shilingi. Baadaye na rafiki yangu Herode Mwambungu tukaona tuondoke.
Okay, umeshatoka na huyo mfanyabiashara hapo Mbeya, mnaingia Tunduma. Ilikuwaje kwaje hadi mkaachana? Yaani mliachana au yeye aliendelea na safari wewe ukabaki Tunduma?
Haya, alipofika Tunduma kuna nyumba za wageni kibao. Yeye nikamwacha pale usiku ule. Wala sikujua, sikuwa na habari naye tena. Kwa sababu kuna watu kwenye maisha urafiki sio mpaka mng'ang'aniane. Kuna anayekupokea mzigo kwenye daladala kwa mfano unaenda na mzigo wako kwenye daladala, kuna anayekupokea. Ana kazi hiyo tu, anakuingizia kwenye gari. Ukifika stendi kituo cha Magufuli kuna anayekupokea pia pale. Sio rafiki yako lakini ndio rafiki wenyewe ule. Yule akikimbia na wewe lazima ukimbie. Anakimbia na mzigo wako na wewe utimue mbio. Kwa hiyo rafiki wetu uliishia pale Tunduma. Amenitoa Mbeya mpaka Tunduma, nimemuonyesha hii ndio Tunduma, amelala kwenye nyumba moja ya wageni. Na eneo lilikuwa inaitwa Singapore au Tekumwenzo, hiyo namba kesho habari yake mwenyewe aende Chianga kule mpakani, aende na Konde akatafute hivyo vitu anavyotaka mwenyewe. Tuliishia pale. Mimi nikatafuta marafiki zangu. Marafiki zangu wa kule kule walikuwa wametangulia. Nikamtafuta mtu mmoja anaitwa Potifa Mkoma. Ndo akanipokea, kina Martin Mjerwa, akina Dule wakanipokea pale. Kwa hiyo nilikuwa na rafiki yangu pia anaitwa Herode Mwambungu, tulitoka wote huku Dar. Kwa hiyo watu wa kuchangamka miaka ile. Tukachangamka, tunaenda Zambia, tunarudi huku, unafuata maharage kwa Nyia huko Mbozi, unapeleka Zambia, unapata kwacha. Kwacha ina thamani wakati huo, sio mchezo. Ukiwa na kwacha una hela. Alafu tunachukua sabuni, tunachukua Creaton, tunachukua Colgate Tunduma kule Zambia, tunazitia kwenye unga, tunaleta watu wa uhamiaji, watu wa nini wanapekua waoni, unaleta Tanzania kuja kuuza. Huko nikauza Colgate, nikauza sabuni, nikakamatwa siku moja. Kwa ajili ya sabuni nikalala Msimbazi polisi.
Sabuni.
Kwa hiyo unazipata wapi kwanza? Mimi nimekamatwa kwa betri 12 nimekamatwa za radio. Unazipata wapi? Ndio maana nawaambia vita sio mchezo. Vitu sasa hivi vinapangwa barabarani. Wewe usifanye mchezo, tumetoka
Wakati huo sabuni hapa zilikuwa hazijaanza kutengenezwa.
hapa. Sabuni za mkaa ukioga kama umetoka kwenye singeli, sio mchezo. Sabuni za mkaa unazipata wapi wakati wa hujumu watu wameficha vitu? Wakati marehemu Sokoine ndo alikuja kwa nguvu kupambana na mambo ya hujumu. Alipokuja Rais Mwinyi ndo akaleta ruhusa, vitu vikaja. Vikapatikana sasa vitu kutoka nchi mbalimbali. Ndio tunapata ulimbukeni wa sabuni. Wakati wa sabuni unaikuta pale Kariakoo kimepangwa kiboksi tu. Sabuni unachukua kule. Sabuni Rexona tu, mimi nimelala polisi. Colgate mimi nimelala polisi Msimba. Hapo nikapelekwa mahakama. Na nimepigwa, sio mchezo. Sio kulala polisi tu, nadundwa kwa ajili ya sabuni. Umeipata wapi? Kwa hiyo tunaleta vitu huku, tunasonga mbele, baadaye tukaona pale Tunduma hapa tufai. Twende South, tunapitia wapi? Hatujui mwelekeo. Nakanyaga mguu na rafiki yangu masaa 16 mnatembea kwa miguu. Tukapita kutoka hapa Mpemba mpaka Nandanga Ileje hiyo. Kwa kina Kayuni, kwa kina Mwarukani.
Ileje tukakata tukaingia tena mpaka Msia kwa rafiki yangu Lexon Mwashilindi. Kama ananisikia Lexon Mwashilindi alitupokea pale Msia Ileje, sijui kama yuko hai. Na namtakia mema, siku moja namwalika Lexon Mwashilindi aje da. Tukumbushane safari zetu za mapambano, mapambano ya kufanikiwa, mapambano ya maisha bila kujali. Tumelala nyumbani kwa Lexon Mwashilindi usiku, tumeamka tunavuka mpaka Mto Songwe, Ipenza, Kameme, Chitipa, Malawi. Kule sasa mwenzangu anapiga pombe, niliwaambia hata juzi, anapiga pombe ndio ilituvuruga huyu. Kwa sababu lazima uwe na lengo moja kwenye maisha. Ukichanganya malengo tumeisha. Piga pombe wakaanza kutugundua kwamba wageni. Wakatula Ngwazi Kamuzu Banda wa Muyaya. Rais sio mchezo, rais wa maisha wa Malawi. Ukifanya ujinga unauawa. Tukasema hapa watatuua. Akatuambia hapa mnauawa, mnakamatwa sasa hivi. Tuna radio 100 kwacha huwezi kuuza. Hela hawana. Hawana hela, mkaa debe shilingi 4, fote tambala. Wala hela hawana. Kwa hiyo hali ya maisha ngumu na safari ya Saudi hatuna hela, utaendaje kama huna hela? Kwa hiyo pale wakatuambia watawakamata sasa hivi. Ilibidi tuuze ile radio haraka haraka, tukapata hela kidogo, tukaenda Chiti kama RTC zamani. Tukaenda tukanunua vitu mwaka 85 hiyo sasa. Hao tunapandisha kwa miguu tunaondoka. Tumekuja mpaka Msia, Msia tukapandisha Iwiji, Iwiji Ilembo kwa Malila, tukaishi Ilembo muda mfupi, tukauza vitu vyetu, tuka Ilembo safari Santilia, Isumbwe, Isangati, Mbalizi. Mbalizi ni safari ya kwenda, turudi da, hatuwezi kurudi, hatuna hela. Twende tukanunue maharage Itaka kwa Wanyia kule, Harungu Itaka, tupeleke Chunya. Ndio safari ya kwenda kuchimba dhahabu Chunya. Kule tukafilisika Chunya. Tukaanza kuingia kwenye migodi ya dhahabu. Saza maini, Makongorosi, Matundasi, Mwaoga, Mapele Cross, Lupa Tingatinga, Godima, tunasekesa, tunakoropa mwala huko. Tunakoropa, watu wa madini wanajua chui kama simba, kama mbuzi, simba kama nini, lakini tuko huko huko tunapambana. Baadaye sasa nimerudi da, ndio nikaanza kusali pale Puka Jiungeni. Puka Jiungeni mzee mmoja mwinjilisti marehemu Tilon Marema, watoto wake akina Salu.
Kabla hatujarudi da, tupo Chunya tu kwenye kuchimba madini. Maisha wakati unachimba madini yalikuwaje kwaje?
Maisha safi tu ukiyazoea. Mimi natafuta hela, maisha yote wakati ilikuwa sawa. Na mimi nilikuwa nacheza boxing huku da. Naona vidole vimevunjwa, niko mfupi kama tairi ya gari, na nguvu kama Farujoni. Nacheza ndonga huku, mbabe Chunya kwenye machimbo, alafu nikawafundisha kulala juu kwenye vitanda, wanalala juu. Walikuwa wanalala chini, mimi natengeneza vitanda. Mchana unakuta usiku vitanda, mchana hakuna vitanda. Usiku unakuta watu wamelala juu. Kwa hiyo kule wakanipenda, nikaanzisha na mgahawa kule. Wakanipenda tu. Kwa hiyo nikazoea maisha ya machimboni. Kusonga mbele tu, hakuna kujali. Watu wakifa mnashangilia kwamba mashetani yamechukua hela, yamechukua damu, kwa hiyo mnapata hela. Unaona? Kufa kwa watu wenyewe ni shangwe, damu imemwagika. Kwa hiyo maisha yale sasa tukawa tumezoea yale maisha ya mapambano. Baadaye nikarudi da, nikapata hela kidogo nikarudi da. Nikaishi huku da, baadaye nikaenda tena Chunya tena mara ya pili.
Madini tena.
Nikapitia huku Isanga huku Mbeya. Nikapita Kawetele, nikapita Sharangwa, nikaingia Kiwanja, nikakanyaga Chunya. Nikaenda kuchimba sehemu moja inaitwa Ikamas. Kule nayo nikasekesa. Nilikuwa hatujapata. Mtu mmoja aliacha kifusi chake hicho, amechoka kuchekecha, tukachekecha tukapata hela. Mle tukapata dhahabu mle.
Pata madini.
Kwa hiyo tukarudi tena da. Baadaye nikapanga huko, nikafikiria huku da maisha, ngoja niondoke. Niende Kongo. Nikawaza kwenda Kongo, Kongo ingewezekana kuondoka Kongo, ningeenda Ubelgiji au Ufaransa. Ndio wazo langu huju. Kule Kongo naye nikapata matatizo. Nikarudi tena da.
Kongo umeenda.
Nikapata matatizo, nikarudi tena da. Da nikaenda kuchonga vinyago. Nikawa napeleka Kilimanjaro Hotel, Monterey Jeep, baadaye nikapeleka Arusha. Nikaishi na Kijenge kina Juma Jangandu, sio kama wapo. Nimeenda na wenzangu watatu, sijui vizuri mambo ya vinyago, nimepeleka tu nikafilisika kule. Kwa hiyo
Filisika kwako kulikuwaje kwaje? Maana mara ya kwanza ulikuwa unafilisika, yani umepoteza au umeibiwa?
sio msimu, vinyago vina msimu kuanzia mwezi wa 7 watalii ndio wanakuja wengi. Ukipeleka ovyo unaweza ukaanguka huyo. Na pia vinyago vina oda, upewe oda. Sio upeleke vinyago vya ovyo vitakuwa vilinda duka huyo. Havinunuliwi ujue, lazima ujue oda aina gani ya vinyago, candlestick, kama tembo, inchi 2, inchi 4, lazima upewe oda ujue. Ukipeleka ovyo vitalinda duka huyo. Kwa hiyo ukipeleka ovyo unapewa bei ya chini sana. Wale wanaonunua wanakulalia mpaka utaogopa. Na mimi nimeenda na watu watatu kuwatunza hao, kula, kulala. Nikamwambia tangulieni, mimi napambana. Nikaenda kuchungulia madini kule Tanzanite, nikaona siwezi mashimo hayo, nikaondoka nikarudi Dar. Da sana wakati walikuwa wanachimba ovyo ovyo.
Mwe ni marefu.
Sasa hizi kuna uchimbaji mzuri.
Milelani.
Watu walikuwa wanajifia ovyo tu wakati ule. Ashukuriwe Mungu, sasa hizi mambo yamekuwa vizuri uje. Na vijana wako huko mpaka leo wanapiga hela. Hakuna kukata tamaa kwenye ujana. Tafuta hela kwa mapambano, maana Biblia inasema apandaye kwa machozi atavuna kwa kelele za shangwe. Watu wanataka kupanda kwa shangwe kwanza.
Wale bata afu ndio wavune. Ukila bata unajibatua. Hakuna mafanikio hapo. Kwanza unatakiwa upate machozi, alafu uvune kwa kelele ya shangwe. Ndio maana soko la Kariakoo limejengwa kama mwamvuli. Mkulima atoke jasho aje kupumzika kwenye mwamvuli pale. Kwamba ni theolojia inaonyesha atoke jasho kijijini aje apumzike hapa kwenye mwamvuli wa mapumziko, kwenye kivuli kizuri baada ya jasho. Sasa watu wanataka, vijana leo wanataka wao yani wapate hela za maombi, wameamka asubuhi wapate kila kitu. Haiwezekani hiyo. Hiyo haipo, mfumo wa namna hiyo haupo. Hata unapozaliwa uanze kukimbia, unatembea, unaanguka, unapata makovu, baadaye ndio unatembea vizuri. Kwa hiyo mimi nimerudi huku baadaye nikaishi Pugu kule Kajiungeni, wakaniona naanza maisha ya kanisani. Kwa hiyo wakanipenda pale, unaona? Na kanisani, naenda kanisani Pugu Kajiungeni, naenda kanisani, baadaye wenyewe wakanichagua ujue.
Kanisani.
Wewe usijilazimishe tu kuwa wewe kiongozi, watu waseme. Hata waone.
Waone.
Ndio maana niliwaambia hata Yesu aliwachagua wanafunzi. Hawakusema wenyewe kina Mathayo, sisi wachungaji. No, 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 Yesu aliwachagua. Hata Yesu mwenyewe alitabiriwa na watu kwamba tutapata mtoto mwanaume na uwezo wa kifalme atakuwa begani mwake. Tazama na mtuma mjumbe wangu. Watu walisema, manabii. Hakukurupuka Yesu akajisemea mwenyewe, mimi jamani, mimi ndio yule. Halafu akatumwa kina Yohana kusema. Anasema mwana kondoo aichukua dhambi ya ulimwengu. Hakusema mwenyewe, kina Yohana walimsemea mpaka wakakatwa vichwa kwa ajili yake, wakasema, unaona. Kwa hiyo watu wakanichagua bwana kwenda kusoma uinjilisti nikiwa hapo Kajiungeni. Nikaenda, aliniandikia barua mwinjilisti marehemu Tironi Malema. Baadaye nikakataa kwenda, nikaenda Arusha tena. Lakini baadaye kule ni mambo ya kuwa mazuri, nikaona ngoja nirudi tena. Niliporudi tena, mwinjilisti mmoja pale Pugu anaitwa Leonard Mwimbe na kina binti H marehemu bibi mmoja wakanipendekeza tena, kina Robin Kimeme wakanipendekeza tena mara ya pili kwamba hii huduma inakufaa.
Mara ya pili. Mwaka gani huo?
1991 hii huduma inakufaa. Kwa hiyo mimi jamii ile nilioishi nayo ndio ilikubali niende. Sasa leo mtu hataki kuniona sieleweki, lakini kuna jamii ilinielewa huyu. Baadaye nikaenda uinjilisti, baadaye nilipomaliza nikapangwa wazo.
Chukulia hapo.
Wazo hili nikaendelea, wazo nimerudi kama mara 4 hivi. Wazo hili hapo Lutheran. Baadaye nilipofika mahali nikasema naacha. Kwa hiyo nimeanzisha taasisi yangu Hananja Compassion Foundation kwa ajili ya vijana wa dawa za kulevya, madada poa na makaka poa. Safari inaendelea. Hakuna ajira, kazi zipo. Ajira ndio hamna. Kazi zipo, shida za watu ndio kazi yenyewe. Hii matatizo ya watu ndio kazi duniani.
Okay, mchungaji, umesema kwamba una vitu vingi ambavyo umeshavisaidia kwa vijana. Hakuna siku ambaye hujasema bwana, hebu niwaoneshe hawa watu ambao nimewasaidia, kwa mfano kama hao wale kutona madawa kulevya.
Mbona wako wengi kwenye klipu zangu umo wapo. Hata nilipofungua mgahawa wao wa ugali jero mboga kwenu walikuja pale. Ninao akina Marini Mtongole, watu wa maana saizi ndio mwenyekiti wa taasisi ya HIV na Ukimwi Tanzania. Hizi taasisi za binafsi za HIV na Ukimwi, Marini Mtongole. Ninao akina Mudibize wapo. Ninao akina Fadhili niliokaa nao wapo wengi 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 wengi. Wakati mwingine ukiwaonyesha watu wanasema ah, wewe mwenzao anapata hela kwa ajili yenu, ndio maana unanyamaza kimya. Hapa wanaletwa vijana kila siku. Jumamosi nilikuwa na vijana hapa zaidi ya 10 wanaletwa na wazazi wao kutoka Mwarusembe, kutoka wapi. Naongea na washauri wengine nawapeleka soba za watu. Changamoto ni matumaini wa Spain ile boko bure, wanaenda kwa cha msingi akubali. Nawapeleka maeneo mengi. Hata leo aliletwa kijana hapa. Kila siku hapa nawapokea. Ofisi yangu iko kule mbali kule Bwawani, siendi, nafanyia nyumbani. Kwa sababu umri ukishazeeka kwenda mbali ofisi inakuwa shida. Kwa hiyo vijana wanaletwa hapa hapa na wengine naishi nao hapa hapa, wananiibia, maisha yanaenda. Ni wengi.
Kwa hiyo wanakuja ambao wamepata na maswaiba ya madawa kulevya. Je, vipi kuhusiana na madada poa? Nao wanakuja wenyewe au kuna ndugu wanawaleta?
Madada poa kule nyuma nilikuwa nao na mpaka mfuko wa rais wa kujitegemea ulitukopesha pale Kigogo. Mfuko wa rais wa kujitegemea. Na namshukuru sana Mungu kwa ajili ya hiyo. Ulitukopesha, uliwafungulia akaunti madada poa na vijana wa dawa za kulevya. Kwa mara ya kwanza tangu dunia kuumbwa, teja ambaye watu wanamuita teja alifunguliwa akaunti. 300,000 wakawaingizia. Kwa mara ya kwanza hata akifa leo teja aliwahi kuwa na akaunti. Mtu mwenye akili timamu akaunti hana. Teja alikuwa na akaunti, na dada poa alikuwa na akaunti.
Teja
Sasa wakati mwingine wateja wanarudisha 9,000 kila wiki.
poa.
Wanafanya biashara wanarudisha 9,000 kila wiki. Sasa wakati wanakamatwa mara wako polisi wanashinda kutwa nzima, kuna biashara tena. Baadaye wale watu wa mfuko wa rais wakatuita wakatusamehe, lakini walitusaidia. Kwa mara ya kwanza mfuko wa rais duniani, mfuko wa rais wewe wa kujitegemea umewafungulia akaunti bila kujali. Na kama ingekuwa sio kukamatwa kukamatwa, mbona tungefanikiwa, ungefika mbali. Na wenyewe walifurahi, walikuwa na vitabu vyao na akaunti zao.
Watu wanawaona wanasinzia rosto, wanabembea kwa madawa kulevya, watu wanafungulia akaunti wakaona wamana. Kwa hiyo ninao ushuhuda mkubwa, ninao ushahidi mwingi. Hata nikiwaita kesho kama utakuja watakushuhudia. Wengine mainjinia, wengine wamesoma wana PhD, wote wamepita, wengine askari wamepita kwenye changamoto, wako vizuri, wengi wako vizuri. Hata kama nitapata wawili, lakini namtukuza Mungu kuliko mtu anayewapita tu. Tunahitaji tufanye kazi hiyo, na kila mmoja kwa wito wake. Si walaumu wachungaji ambao wafanyi, kila mtu ana wito wake. Wengine wana wito huu kuona wagonjwa hospitali, mwingine ana wito huu, kila mmoja ana wito wake. Hii kazi ya madawa kulevya sio mchezo. Inahitaji wewe mwenyewe uonekane kama pia na kama umevuta pia. Na watu mara nyingi wanasema mzee pia anavuta, anakula bangi, anakula unga. Sasa yaani mnaendana nao, maana bila kwenda hivyo huwezi ujue.
Unaendana na wale.
Naweza.
Unatumia mbinu gani kuendana? Manake kuna clip moja nakumbuka ilikuwa 2019 kama 19 18, ulikuwa na hao vijana wa madawa kulevya na pamoja na wanawake kadhaa. Ulikuwa unaongea nao vizuri kabisa. Unatumiaga njia gani?
Kwanza mwanadamu usimhukumu, hayuko mahabusu. Hajakosea ujue. Kukosea ni wewe unayemuona. Mkiishi watu wawili ndio utaona mmoja amekosea. Lakini nikiwa peke yangu hapa nikirudi saa 8 usiku sijakosea ujue. Ni nyumbani kwangu, kama sijaoga sijakosea. Ila tukikaa mimi na wewe tukianza kwa watu wawili ndio naona makosa yangu. Lakini mwanadamu kwa kawaida hana mapungufu. Utasikia hakuna mtu asiyekuwa na mapungufu. Sina. Wewe ndio unaniona na mapungufu. Sasa unataka nifanye kama unavyotaka wewe. Mimi sijakosea, unaona? Mimi kama niko peke yangu naweza kujikosoa kweli peke yangu? Unachofanya peke yako utajikosoaje? Ila nikikaa na wewe ndio utasema tukikaa wawili sasa ndio utaonekana kila mmoja ana mapungufu. Na ugomvi unatokea vipi? Kila mtu anataka nifanye kama unavyotaka wewe. Yaani mimi nataka nifanye kama unavyotaka mimi ufanye. Na wewe unataka mimi nifanye kama unavyotaka wewe. Hapo ndio penye ugomvi. Hata kwenye ndoa uji hakuna ugomvi, hakuna mtu mwenye mapungufu. Ila yule ninayekaa naye anataka nifanye kama anavyotaka yeye ujue. Yaani yeye pia haoni kama anakosea. Yeye anajiona yuko sawa, mimi nifanye kama yeye. Kwa hiyo mimi nawachukulia yale makosa yao siyakumbuki, ni changamoto za ujana. Yeye navuta, mimi nakataa. Namtengeneza yeye anilazimishe mimi niamini kwamba yeye anavuta. Hiyo ndio njia zangu. Sasa wewe ukishamuona tunasema huyo teja, mimi namtazama yuko vizuri. Akiniibia sistuki, amevunja glasi sistuki, ama anaumwa nampa 10,000 kwenda kupima, anirudishie 5,000 ile yote anachukua, mimi sistuki, na kesho anarudi. Yaani sistuki na jambo lolote, naishi naye kama naishi na mtu aliye vizuri. Tunazungumza mambo mengine, sizungumzi mambo yake ya madawa. Na wakati mwingine nanunua ile. Katika njia ya kumfanya aache, akamate mkononi ile harufu ya unga iwake mpaka ishe ile cocktail. Yaani anaitazama, ni ujasiri mkubwa sana huyu. Yaani wale wakati mwingine anasema mzee, natamani niuze sikio langu ninunue ya harusi unayopitia, changamoto unayopitia. Sasa unamnunulia au unamnunulia nini msokoto wa bangi alafu hauvuti anautazama hiyo. Sio kitu cha kawaida ujue. Unaona? Ana njaa sile. Yaani apate ujasiri wa namna hiyo. Siku tatu siku nne ameacha. Sasa ukizungumza hayo watu wasema kwa namna hiyo na mzee mwenyewe anavuta. Unaona? Yaani kuna watu wao kazi yao hana utaratibu wa kumtoa, hana utaratibu wa kumsaidia. Wewe unapoeleza njia za kuwatoa mara nyingi sizielezwi. Ndio unaona sasa watu wengine wanatoa maoni yao ya matusi ujue. Sasa hawa wanaotoa maoni ya matusi hao wana afya ya akili ujue. Wala hatupati tabu nao, ni afya ya akili. Unaweza maana unatafuta ufumbuzi kwa njia sio sahihi. Kwa hiyo mimi nina njia nyingi za kuwafanya watoke, nyingi sana. Nimeletewa hapa kijana. Form 5 amejisaidia kwenye sahani ya chakula. Wamempiga karibu amuue huyu, wamemleta hapa. Tena ametoka mikoani mbali. Hapa alipona bila dawa. Nimekaa na kijana hapa miezi 9 nyumbani wamemkataa, anapiga wazazi, anachoma moto nyumba, sober house wamemkataa. Na ala barabarani magari anamkwepa, anatamani agongwe. Hapa nimekaa naye miezi 9.
Vizuri.
Watoto walikimbia nyumba hapa. Maana anavaa koti tatu joto la da. Anavaa suruali mbili, analala juani. Hakuna kuoga, anakula kila kidudu kinachopita. Kamjusi anakula hapa. Ule sober house wamesema ni kichaa. Mimi nimekaa naye na mke wangu hapa miezi 9. Wamekuja hapa wazungu kuja kumwangalia, wameshangaa, unajua amepona na unatamani uishi naye. Hugombani naye, na alikuwa na hela nampa mfukoni, hakuwahi kwenda kunywa. 200,000 ziko mfukoni, hakuwahi kwenda kunywa. Na nilikuwa namwachia nyumba. Tunasafiri na mke wangu, tunamwachia nyumba. Waliomkataa nyumbani kichaa, waliomkataa soba kichaa, hapa ndio alikuwa mlinzi wa nyumba yetu. Tunasafiri yeye tunamwacha yeye. Ameondoka hapa, mimi nimelia machozi. Unamtamani kuishi naye. Huwezi kukosana naye hata siku moja. Kwa hiyo hawa vijana wanapita kwenye changamoto. Na watazama kama wamepitia kwenye changamoto. Ulimwengu wa ujana wana mambo mengi, wana maswali mengi, wana mapito mengi. Siwatazami kama watuhumiwa. Shida yetu sisi ukimwona kijana tayari mtuhumiwa. Yaani ukishamuona hivi mtuhumiwa namba 1. Yaani kazi yetu sisi ni kuwahukumu watu, kuwatuhumu watu, ni ukorofi tu, ni ugomvi. Kwa nini tumelelewa hivyo?
Hatujaonyeshwa upendo, kila mtu tunamuona adui, tunamuona mbele. Hata anayesema kweli tunamuona adui. Kwa hiyo huyu ni changamoto tu. Atatoka kwenye safari ya maisha, hakuna msela mzee. Kuna muda wa usela na mwenyewe ataona si huu usela haunifai. Na wengi wametoka hiyo. Mimi naishi nao kwa ndio maana najenga soba kibao. Wadau wangenisaidia nimalize soba yangu ningeenda kuishi nao. Tena ningeishi kwa raha, nikiwatengenezea viwanja vya mpira na ekari 10 kule. Nikiwatengenezea viwanja vya boxing kule wangepona kabisa na ningewauza ujue. Tungetengeneza akina Mandonga wengine ujue.
Wauzaji.
Ningewauza, ningewatengeneza kule wakimbiaji, wapiga boxing na kina Mandonga. Mimi mwenyewe mwalimu wa boxing. Kwa hiyo ningewafundisha wangepiga miili yao baada ya kukaba watu wapigwe wenyewe wapate hela. Tukiwaacha huko watatupiga sisi. Ndio wasikia panya road, ngoja wakapigwe wenyewe wapate hela. Miili yao ipigwe wapigane wenyewe wapate fedha. Kwa hiyo tungewatengenezea mazingira. Ukimwona kijana yuko anapiga debe, ujue ndani yake kuna roho ya kazi. Ukimwona kijana kama umebeba kamera, ndani yako kuna roho ya kazi. Ukimwona kijana anauza hata mashati mawili, ndani yake kuna roho ya kazi. Tuwatengenezee kazi kuliko kuwakataza mambo mengine. Ah, usifanye hivi, kazi iko wapi? Umenipa kazi, dada poa unamkataza, kuna kazi ya kufanya? Tuwatengenezee basi kazi. Sasa hawa wametengeneza kazi ya ajira kudundana. Wanapata hela yao. Waache wadundane, wasema mchungaji hiyo dhambi, wewe mchungaji wewe. Sasa wapeni basi kazi. Je, mnaona dhambi, wapeni kazi. Wameona basi wapige miili yao ambayo Mungu amewapa kama baraka wapate mani. Tukiwaacha wanatupiga sisi.
Okay.